Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikukumbushe mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, haya mambo mawili ndio yatakufanya uwe salama maisha yako yote. Kitu cha kwanza, linda moyo wako kuliko chochote kile ukilindacho. Guide your heart. Maandiko yanasema kwamba ukisoma Mithali kwamba linda moyo wako kuliko chochote kile ukilindacho, maana ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Lakini pia maandiko yanasema mpe Mungu moyo wako, akili yako na fahamu zako zote, mpende Mungu wako hivyo. Lakini nyingine inakwambiaje kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani. Na kitu kinachojulisha sisi kumjua Mungu ni mioyo yetu. Kwa leo nataka nikuulize, ndani ya moyo wako umeweka nini? Muulize jirani yako, muulize mtoto wako, muulize mume wako, mke wako, muulize mpenzi wako, ndani ya moyo wako umeweka nini? Leo ukiweza kujua kwamba ndani ya moyo wako kuna kingine tofauti na Mungu, bora kiondoe haraka sana. Kama amekaa mpenzi wako, kama amekaa mzazi wako, kama amekaa dada yako, kaka yako, ndugu zako, biashara yako, pesa yako, maisha yako, ondoa haraka. Ndio maana Mungu anasemaje? Hakuna mtu awezaye kuwatumikia mabwana wawili, atampenda huyu na kumchukia huyu. Mungu ndo wa kukaa kwenye moyo, kwa sababu ndo Bwana na Mwokozi wako, alafu mengine unazidishiwa naye. Lakini kitu cha pili, hakikisha unashusha haraka sana kwa spidi hofu kwa kuleta mwanga kwenye maisha. Mwanga utoe wapi? Ni neno la Mungu. Mwanga linakuja kwa sura gani? La imani. Imani ukishaijenga juu ya neno la Mungu, ukaliamini, linakuwa ni taa. Ndio maana ukisoma Yohana 1:1 anakuambiaje? Hapo mwanzo lilikuwepo neno, nalo neno lilikuwa ni Mungu, naye neno alitoka kwa Mungu, na kabla yake hakikuwepo chochote kilichofanyika. Ndani ya hilo neno ndimo ulimokuwemo uzima, nao ule uzima ulikuwa ni nuru, yani mwanga wa watu. Nayo nuru yang'ara gizani, wala giza halikuishinda. Kwa leo ukianza kutoa hofu kwa kuamini mwanga ambaye ni Mungu, kumwamini Kristo, kumwamini Yesu, kuamini nguvu za Mungu, kuamini unaposoma neno la Mungu kwenye Biblia au unaposikiliza mafundisho ya neno la Mungu, ukaamini 100% bila mashaka, nakupa chochote, nakupa uhakika chochote unachokihitaji kitabadilika. Inawezekana unahitaji biashara, anza kuamini kwamba wewe umeumbika kuwa mfanyabiashara namba 1 duniani. Inawezekana unataka kazi, amini kwamba kazi zimeumbika kwa ajili yako, wewe hujaumbika kwa ajili ya kazi. Wewe hujaumbika kwa ajili ya hela, hela imeumbika kwa ajili yako. Mafanikio yameumbika kwa ajili yako, wewe hujaumbika kwa ajili ya mafanikio. Chochote kile unachokiona hapa duniani kimeumbika kwa ajili yako, sio wewe umeumbika kwa ajili ya hicho kitu. Kwa unapoumiza na kupoteza akili yako, mwili wako, fahamu zako na nguvu yako kwa ajili ya vitu, unajidhalilisha. Mungu alipokuumba alikuweka juu ya kila kitu, utawale, umiliki, uwe kichwa usiwe mkia. Kwa hiyo unaporuhusu pesa kutawala maisha yako, mafanikio kutawala maisha yako, watu kutawala maisha yako, unajichelewesha. Anza kubadilisha maisha yako yote, yaweke kwa Mungu, alafu vile vitu vyote vipige magoti mbele yako. Hiyo ndo kanuni ya kumiliki na kuandamwa na kitu chochote hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.